Shalom, shalom, shalom kaka na dada kutoka pande nne za dunia. Namshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wetu asiyebadilika. Ikiwa leo ni siku ya mwisho kabisa ya mwezi wa 10, maana tumetembea kuanzia tarehe 1 hadi tarehe 31. Sijui kama una furaha, maana tumewaona wengine wakibadilisha majina na kuitwa marehemu, na sio kwamba sisi tulikuwa bora zaidi kuwazidi, ila unaelewa kaka na dada, ni kwa rehema na fadhili za Mwenyezi Mungu, maana kuna ambayo bado mimi na wewe tujatimiza. Mungu ametuongezea muda huyu tupate nafasi ya kuweza kuyashughulikia, au uweze upate nafasi ya kuweza kubadilika au kuamuru kabla muda hujamalizika. Na ndio maana hii ni siku ya furaha, ni siku ya shangwe, ni siku ya kumwambia Bwana asante, maana sina jambo lolote bora nililofanya nimalize mwezi huyu wa 10, ila umeniwazia mema, ila ni kwa rehema zako. Basi kama unaelewa hilo na ukaribisha mtoto wa Mungu kwa moyo mnyenyekevu, tukaungane tumwambie Mungu asante, tumwambie asante, neno asante. Tuombe. Baba mtakatifu, mtakatifu sana, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, tazama mimi pamoja na msikilizaji wangu tunaungana na tunasema asante. Tumeelewa kuwa hivi tulivyo au kuifikia tarehe hii 31 mwezi wa 10, maana tarehe ya mwisho ya mwezi huyu wa 10 ni kwa rehema na fadhili zako. Hatuna ujanja tungeweza utumia, wala sio fedha tungeweza utumia, wala sio uwezo gani, sio cheo, sio ujanja, sio elimu, ila ni kwa rehema na fadhili zako zinazodumu. Kuna wengi walitamani kuiona siku ya leo, kuna wengi walitamani kumaliza mwezi huu, lakini kwa leo tunawaita marehemu, waishabadilisha majina. Baba, hakuna chochote tumetenda, na ndio maana tukubali tuseme asante, na ndio maana tunasema asante. Bora uongezeke nasi tupungue, uongezeke zaidi na zaidi, sisi tupungue zaidi na zaidi. Uongezeke Mungu wetu, wewe ni bendereza kwetu, wewe ni baba yetu, wewe ni Jehova Jire, wewe ni Yawe Adonai Shaddai. Tunasema asante Bwana mabwana. Basi tukubali tuanguke kifudifudi, tunyenyekee chini ya msalaba mwanako Yesu Kristo, tukileta mioyo yetu mbele zako Bwana Yesu, na tunaomba tupeleleze, peleleza kama tunastahili mbele zako. Angalia kama tumeajibia kama ungetaka tuwajibike, maana unatufahamu kuzidi tunavyojifahamu, na kila mmoja weza kumugusa na kumuosha. Tutagase, tufinyange, tunasogelea kijito cha utagaso, ni damu yake iliyotoka rwavuni Bwana, ambaye inatiririka kama bomba usiku na mchana, maana masaa 24 kwa 24. Osha mmoja baada ya mwingine, na tutaweza ustahili mbele zako. Asante kwa damu yako ya thamani Bwana Yesu. Asante kwa damu yako ya wokovu. Asante kwa damu yako inayotuweka huru. Asante kwa damu yako ambayo ndio sadaka ya maovu. Asante Bwana Yesu. Basi kisha tuweka huru, tujaze Roho wako. Tuna kiu na Roho Mtakatifu. Karibu Roho Mtakatifu, utujaze furaha. Karibu Roho Mtakatifu, utugange. Karibu mwalimu wa ukweli. Karibu ratibu kipindi hiki.
Karibu Roho Mtakatifu tuongoze. Karibu Roho Mtakatifu wa furaha utujaze furaha. Karibu Roho Mtakatifu mwalimu tufundishe. Karibu Roho Mtakatifu mponyaji tuponye. Mioyo yetu na kuhitaji. Karibu Roho Mtakatifu. Karibu nuru kutoka juu. Utuangazie, angazia maisha yetu, angazia neno hili, angazia tunapokuwa. Asante Roho Mtakatifu. Ndiyo e Bwana Yesu, nami niko mahali hapa sio kwa ajili ya utukufu wangu, ila ni kwa ajili ya utukufu wako, na sio kwa ajili ya mazoea, ila ni kwa ajili ya kutimiza neno lako na kwa ajili ya kutimiza huduma uliyoweka ndani yangu, ili wewe uongezeke nami nipungue. Ndiyo maana ninakuomba nijaze maarifa yako na hekima yako, nitumie kama chombo. Karibuni Bwana Yesu, jifiche ndani ya moyo wangu, uweze kuzungumza na mtoto wako wa kiume na kike kama vile umekusudia kuzungumza naye. Asante kwa kuwa uko mahali hapa. Basi nami nanyamazisha Ibilisi. Ibilisi ana uwezo wa kuweza kuizuru ibada ya maombi, wala basi ujanja wake wote na mbinu zake zote, muda na saa hii na dakika hii tayari vimefungwa. Robosika, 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 imefungwa, imefungwa, imefungwa kupitia jina lililo juu ya majina yote, ni jina ya Mkombozi, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila mbinu zake zote zimefungwa. Asante Bwana Yesu, utukufu na heshima ni vyako. Zungumza na watoto wako, ni katika jina la Yesu Kristo na wa Nazareti nimeomba na kuamini, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Kwa wale waliofuatilia ujumbe wa jana uliotoka katika kitabu cha Wagalatia ambao ulizungumza kwamba tusidanganyike, Mungu hakose haki, maana anachokipanda binadamu na ndicho atakachovuna. Apandaye katika uharibifu atavuna umo mauti, na pandaye katika roho basi atavuna katika roho uhai wa milele. Ulikuwa ujumbe wa leo wa jana. Nikaitia kila mmoja angalia, kajichunguza kanapanda wapi. Maana yake usiangalie kwa sababu unaitwa Mkristo, unaingia kanisani, lakini angalia matendo yako, mwendo wako, uwasiliano wako na Kristo umefika wapi? Maana matendo yako na ndiyo atathibitisha kwamba umempokea Yesu wa Nazareti. Wewe umekubali, na kwa kuli mkubali naye amekufanya kuwa mtoto wake. Ujumbe wa leo nawe na wenyewe unaenda utuitia kutembea katika nuru. Basi haiwezekani, maana tukisema kama tunaungana naye ni lazima tukubali kutembea katika nuru yake, kwa kuwa Kristo ni nuru. Tusije tukajidanganya, maana tukikuwa tunategemea mabwana mawili, kutumikia mabwana mawili, tutakuwa bado hatujaamuru kutembea pamoja naye. Karibuni mtoto wa Mungu katika ujumbe wa leo unaotoka katika waraka wa kwanza wa Yohani, maana barua ya kwanza ya Yohani sura ile ya kwanza, nasoma mstari wa 5 hadi wa 7. Nami ninasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Neno la Mungu inasema, kichwa cha neno kinasema Mungu ni mwanga. Basi habari tuliyoisikia kwake Yesu na tunayowahubirieni ndiyo hii: Mungu ni mwanga na hamuna giza lolote ndani yake. Tukisema kwamba tuna umoja naye na papo hapo twaishi gizani, tutakuwa tumesema uongo kwa maneno na matendo. Lakini tukiishi katika mwanga kama naye alivyo katika mwanga, basi Tutakuwa na umoja sisi kwa sisi, na damu yake Yesu Kristo mwanaye inatutakasa dhambi zote. Hilo ndilo neno la Bwana. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa ujumbe wa leo. Ujumbe wa leo tayari nimeshasema tunaitiwa kutembea katika mwanga. Kutembea katika mwanga ili tuweze kuungana na Bwana wetu Yesu Kristo, mkombozi wa ulimwengu. Maana nikisema mkombozi wa ulimwenguni au ninasema sadaka ya dhambi zetu. Sadaka ya dhambi zetu ni Yesu wa Nazareti. Maana yeye anatupenda, maana yake anakupenda hivyo ulivyo kaka na dada. Bila kuangalia, usiseme mimi ni mwenye dhambi, lakini Yesu anasema ninakupenda mwanangu, maana nimechoma mkuki kwa sababu ya wewe, maana deni lako nimeilipia msalabani, lakini unakubali kunikabiza mzigo huo ili ukuwe mwanangu, ukuwe na huru. Umechoka dada, umechoka mama, umechoka baba. Yesu anakuhitaji. Anasema ninakupenda hivyo hivyo ulivyo, usiogope mwanangu, maana ndiyo kimeniruhusu nikatoka kwa Baba nikakuja ulimwenguni nikajifanya kama binadamu, maana nikachukua maisha kama ya kwako. Kaka na dada, Yesu anahitaji, lakini anachotuambia, maana sipende dhambi, lakini ninakupenda. Maana yake nataka tuachane na uovu, tumwendeye Yesu. Alikuja. Neno la Mungu katika kitabu Injili Takatifu ya Yohani sura ile ya kwanza, ukisoma mstari yule wa 11 hadi wa 12, ambapo maana Yesu alikuja katika nchi yake, lakini walio wake wakamkataa. Maana lakini wale waliomwamini, wale waliompokea, aliwafanya kuwa watoto wake. Maana leo unaposikia ujumbe huu, na wewe na ukiamuru kumwamini, ukiamuru kumfuata, atakufanya kuwa mtoto wake. Maana yake kuwa mtoto wake, ikiwa we ni mtoto wake, atakupaka halama, maana muhuri wa Roho Mtakatifu. Atakupaka muhuri wa Roho Mtakatifu, maana atakupa msaidizi ambaye atabaki na wewe milele, atakayekusaidia, atakayekuelekeza. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Naye ni Roho Mtakatifu, Roho wa Bwana, Roho wa Mungu ambaye anajua matakwa ya Mwenyezi Mungu. Atakuongoza, atakufundisha, atakuelekeza wakati wa tabu, wakati wa shida, wakati wa changamoto, mutakuwa pamoja naye. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana tunasema takeni Bwana Yesu, takeni Mungu na nguvu zake. Takeni Mungu na nguvu zake ili muweze kuwa imara katika yeye. Kwa kuwa tunapoelekea ni habaya, changamoto ni nyingi, tunaenda kuona mtikisiko ya ulimwenguni. Tunasema Mungu yuko wapi? Tufanye nini? Wengine wanaacha imani, wengine wanayumbayumba, wanasema twende wapi? Pale ndipo kuna Mungu, pale ndiko kuna Mungu. Nasema kwamba unajidanganya, lakini unachotakiwa, takeni Yesu Kristo na nguvu zake. Uwe na msimamo wa imani yako, endelea kusonga mbele, endelea kuomba, endelea kuwa imara katika sala, kusoma neno la Mungu, kufuatilia ujumbe wa watumishi wa Mungu ambao unaojua waliokufundisha wanaendelea kuelekeza, na unaojua na wenyewe walipata ujumbe wapi. Mtoto wa Mungu, ndio kila mara ninaukumbusha, usikuwe kimya, maana kwa sababu nyakati tunazozielekea ni mbaya. Manabii wa uongo waliibuka ulimwenguni, manabii wa uongo waliibuka, Na ndio maana tunasema takeni Mungu na nguvu zake, ili Roho wa Bwana atakuelekeza kilicho mema na kisichokuwa mema, kinachotoka kwa Mungu na kile ambacho hakitoke kwa Mungu. Tunaambiwa kama tusijidanganye, kama tukisema tunaungana na Mungu lakini tungali tunaungana na dunia, maana anaopenda dunia ni adui wa Mungu, na anaopenda Mungu maana yake atakuwa adui wa dunia. Tumusifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Na tutakuwa na maendeleo katika yeye. Yesu anahitaji tuweke hatua, hatua kwa hatua, tuweke hatua kwa hatua, maana tusibaki mahali tulipo. Kaka na dada, wewe ambaye umemwamini Yesu, wewe ambaye umekubali Yesu akuwe Bwana na Mwokozi, leo anahitaji basi usibaki mahali ulipo, lakini uendelee kuwa na hatua, utake kuna utukufu, utukufu zaidi ya utukufu. Mungu anahitaji kuendelea kukuonesha yale wengi walitamani kuyaona wakuyaona, kukusikisha yale ambayo wengi walitamani kuyasikia lakini hawakuweza kuyasikia. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Ni wakati tunapokuwa na kiu na Roho Mtakatifu. Takeni ndugu zangu sana nguvu ya Roho Mtakatifu, kuwa na kiu cha Roho Mtakatifu. Tunahitaji Roho wa Bwana. Yeye anakufundisha, yeye anakuelekeza siku kwa siku, na ukimkosea Mungu atakwambia umemkosea Mungu. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa, kwa sababu hatuwezi kujidanganya, maana tunaungana na Kristo, lakini matendo yetu ni ya giza. Ni kweli tunaingia kanisani ili tuweze kujificha na wengine waone kwamba na sisi ni Wakristo, na sisi tunaomba. Tunajificha ndani ya makundi, tunajificha ndani ya madhehebu ili waone kama wewe umeokoka, umeokoka, lakini matendo angali ndani ya giza. Leo kubali kubadilika, usiogope binadamu, ogopa Mungu, maana Mungu anakuona. Unajificha wapi? Pale kengele kilia, utakuwa pamoja na nani? Utaenda pamoja na nani? Lakini Yesu anasema, mwanangu, nilikufundisha, nilikuelekeza, lakini hukutaka kusikiliza. Uliendelea kujificha. Walipokuona aliona kama unasonga mbele, unaendelea, lakini angalia leo unaelekea wapi? Maana kwa sababu maandiko yanasema sio wanaosema Bwana, Bwana, Bwana watakapourithi ufalme wa mbinguni, lakini ni wale wanaotenda, wanaofanya yale Bwana anayoyataka. Tenda mema, kubali kumsikiliza, kubali kunyenyekea, kubali kujitesa kwa ajili yake, kubali kujiachilia kwa ajili yake. Waone wayatima, wajane, maskini, hao wanaodharaulika, hao waliotengwa, hao ambao wanaona kama hawafai, wanaodharaulika. Hapo ndipo Yesu anaishi. Tumsifu Yesu Kristo. Katika vilema hivyo, katika hao maskini, watoto wa yatima wanaoteseka, hao ambao hawana kazi, maskini, ndio Yesu anapoishi. Kaka na dada, tufanye nini? Tufarijiane, tufarijiane, tushauriane, tusaidiane katika safari yetu ya kuelekea mbinguni, na tumwamini Yesu atatufikisha salama, maana alituahidia atatufikisha salama. Tuikubali tena. Tumesikia neno la Mungu inasemaje? Mwisho nasema kwamba katika mwanga, lakini tukiishi katika mwanga kama naye alivyo katika mwanga, basi tutakuwa na umoja sisi kwa sisi. Lazima tutapendana, tutashirikiana, tutasaidiana, tutashauriana, tutaombeaniana. Hautatakia mabaya mwingine. Hautasema kwamba ni bora yule angekufa nichukue na cheo chake, angepromoshwa kazini, angeshushwa cheo chake nami nikaenda pale. Hatashushwa, kwa kuwa aliyemweka ni Mungu na Mungu anampigania. Ikiwa amemtumaini Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, utaendelea kufanya namna gani? Utaenda kwa waganga wa kienyeji, lakini utaibika.
Ataendelea kusonga mbele, ataenda kuinuliwa juu zaidi, na wewe utaenda uporomoke chini, kwa sababu umetegemea binadamu, umetegemea mizizi. Ndio maana tunasema tuombeaniane, twende kumtumaini Mungu, yeye ambaye anatupenda, yeye ambaye anatuosha, yeye ambaye anatutakasa, yeye ambaye anasema wanangu, sitaki hata mmoja apotee. Hataki na wewe upotee, dada na kaka na dada, lakini anataka uamuru kumrudilia, uamuru kubadilika, maana uwe nuru. Maana ukikuwa katika nuru utatembea pamoja naye, utakaribishwa, utakula pamoja naye. Ukikenda kazini unaenda pamoja naye, ukiwa ndani ya gari utatembea pamoja naye, ukiwa barabarani utakuwa pamoja naye, ukiwa ndani ya shamba lako utakuwa pamoja naye, ukiwa safarini, ukiwa ndani ya boti utakuwa pamoja naye, ukiwa ndani ya treni utakuwa pamoja naye, ukiwa ndani ya ndege utakuwa pamoja naye, ukikuwa darasani utakuwa pamoja naye, ukikuwa kazini, ndani ya duka lako, ndani ya ofisi yako, utakuwa pamoja naye Yesu, maana umekubali ameungana na wewe, maana anatembea pamoja na wewe, maana Utatu Utakatifu unaenda pamoja nao, unalindwa. Utaogopa nani? Utaogopa mchawi? Utakuwa na hofu? Utakuwa na oga? Utakuwa na amani, utakuwa na furaha, utatembea na furaha, kwa sababu yule ambaye imo ndani yako ana furaha, ana amani, ndiye Baba wa amani. Haleluya! Naomba ya machache kusaidie weze kuendelea kutafuta kutembea katika nuru, ili tuweze kusaidiana, tuendelee kutafuta uso wa Mungu, tutafute nguvu ya Mungu, tuitakeni nguvu ya Mungu, maana Mungu na nguvu zake. Inawezekana leo umesikia ujumbe huu na maisha yako unaona iko mbali, maana Mungu amesema ninakupenda, lakini sipende tabia lako, maana sipende uovu wako. Unaweza kuamuru na kuamuru kuanza upya, maana ukaamuru ukabadilike. Rudia maneno haya ninayokuongoza. Ni maneno machache, lakini anaweza kubadilisha maisha yako akakuwa history kabisa, na ukasaidia wengine. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako, mimi mtoto mpotevu, naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda, ninazozifahamu na zile nisizozifahamu. Kuanzia leo tarehe 31, naomba lifute jina langu katika kitabu cha mauti na ukaliandika katika kitabu cha uhai, kwa kuwa nimeamuru katika tarehe hii, tarehe 31 mwezi wa 10 mwaka 2023, maisha yote niyobakiza kuishi hapa ugeneni. Karibuni Bwana Yesu ndani yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amina, amina, amina. Hongera sana wewe ambaye umekubali kumkaribisha Bwana Yesu akuwe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Umeamuru kubadilika, maana kuamuru ni kuacha ile tabia ilikuwa imeungana na wewe, kila ambacho kilikuwa kina kutenga na Kristo. Basi na muda na sahi, kuna wengi wanaendelea, lakini kwa muda na sahi nasema hongera wewe na kupongeza. Tunaenda kuomba na siku ya leo acha tumshukuru. Kwa kuwa tunapomshukuru Mungu anatenda. Tunapomshukuru Mungu anaponya. Unapomshukuru shika mahali ambapo unapoumia. Tunapomwambia asante kwa ajili ya mwezi huyu wa 10. Tunapomkabidhi kuomba kibali cha mwezi wa 11, ili aweze kuwa pamoja nasi, aweze kutembea pamoja nasi kama alivyotembea nasi katika mwezi huyu. Au yale ambayo ni magumu ambayo hakuweza kuyarekebisha, tumwambie tenda Bwana, kwa kuwa hachelewe, hawai wala hachelewe. Tumkabidhi huyu mwezi wa 11 awe pamoja nasi. Akikuwa pamoja nasi, nasi tutakuwa salama. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, tunayo sababu ya kusema asante kwa kuwa kwa ajili ya neno lako inayotuitia utembea katika mwanga, kwa kuwa wewe ni mwanga Na ndipo tutaweza kuishi pamoja na wewe. Na tunayo sababu ya kusema asante tukiona siku ya leo ulioiweka ambayo ni tarehe 31 ambaye umetukupa kibali tuweze kuiona. Kuanzia tarehe 1 mwezi wa 10 hadi tarehe 31 tumekutana na mengi, tumeona mengi, tumepita katika changamoto, lakini wewe umekuwa Bwana, umekuwa mfariji kwetu, umekuwa msimamizi, umetupigania. Kuna mipango ilikuwa imepangiliwa, Ibilisi alikuwa amechimba kaburi juu yetu, lakini Mungu wewe ukatuchimbia mema, na tunayo sababu boshira basharaba boshira basharaba bokoro boshira basharaba. Tunayo sababu ya kulitukuza jina lako, tunayo sababu ya kukutukuza Bwana wa mabwana, tunayo sababu ya kusema asante. Tumeona barabara umetulinda, tumetembea kama watoto wa mfalme. Wengi wamepata ajali, wengi wamebadilisha maisha hapo hapo. Bwana, tumetoa nini? Hakuna jambo bora tuliofanya zaidi ya kuzidi hao, ila ni kwa rehema na fadhili zako. Imekupendeza tukue hivyo hivyo, imekupendeza tukue hivi tulivyo. Wengi wameenda hospitalini lakini wakurudia nyumbani, nasi tumeenda hospitalini na tukarudi. Wametumia madawa yaya tunayotumia, lakini wenyewe hawakuweza kupona, hawakuweza kurudia nyumbani. Bwana, tunakuwa tunawazidi nini? Ila ni kwa rehema na fadhili zako, na tunayo sababu ya kusema asante. Tukubalie tulitukuze jina lako, tukubalie tukuhimidi. Uongezeke Jehova Jire, uongezeke nasi tupungue, maana wewe ni Baba yetu, maana wewe ni Mungu wetu, unatujali usiku na mchana. Haijaisha maadui wamesimama, vikao vilifanyika kwa ajili yetu, lakini Baba umetupigania, na leo umetupigania, na leo tumeiona tarehe 31 iliyowekwa na wewe ili tukutukuze, ili tukuheshimu, ili tuseme wewe ni Baba yetu. Na leo tunasema wewe ni Baba yetu, wewe ni Mungu wetu, wewe ni Jehova Jire, wewe ni Adonai Eshidai, wewe ni Shalom. Asante kwa ulinzi wako, asante kwa wale ambao umewaponya, asante kwa kutuwezesha huduma, asante kwa wale ambao umewafungua waliokuwa tasa, waliokuwa wanadharaulika, waliokuwa nasema hao hawataweza uzaa tena, lakini Baba umejitukuza, lakini Baba umeonea boshiro bosaka torobo bokondoro boshikataraba ribokondoro bosaka. Bwana, tunawafahamu na wale ambao tuwafahamu, tunalitukuza jina lako kwa yale ambayo umeyatenda. Asante kwa wajazito, asante kwa wale ambao wamejifungua salama. Asante Bwana wa mabwana, asante Jehova Jire, uliyoyatenda ni mengi. Asante kwa wale ambao umewaponya. Asante tena kwa wale ambao umewapokea. Asante Jehova Jire, asante kwa yale yote umeyatenda Jehova katika mwezi huyu wa 10. Tunasema asante kwa yale ambayo tuyafahamu, ambayo umetenda tusiyoyafahamu, ndio mengi zaidi, ndio mengi zaidi. Tukubalie tuseme asante. Wewe ni pendereza, maana tumefika Bwana, tumeona matendo yako, tumeona uzuri wako, tumeona ukitupigania usiku na mchana, alfajiri na jioni. Baba, ni nani angetupigania? Baba, ni nani angetusaidia? Wakati hata marafiki wamejitenga nasi, wakati marafiki wamejitenga nasi, ni nani amekuwa baba yetu? Ni nani amekuwa rafiki wa ukweli? Ni wewe Mungu wetu, tunakutukuza, tunakuhimidi. Asante kwa mwezi wa 10, asante kwa mwezi wa 10 uliouweka. Basi tunasema bila kutembea pamoja na wewe hatutaweza. Tembea na Yesu, Bwana Yesu, tuongoze, tatufikisha salama. Tuongoze na mwezi huyu wa 11, tuongoze na yale ambayo hujayakamilisha ukayakamilishe, na yale ambayo hujayakamilisha kwa ajili ya watoto wako wa kiume na kike ukayakamilishe, ambao wangali wanakungojea, wangali wanahitaji uponywa, wanahitaji jibu, wanahitaji Bwana mahitaji mbalimbali katika watoto wako wanaenda kukuletea mbele zako, na wana matumaini kwako, hawajatumaini bayari, hawajatumaini fedha, wametumaini wewe King of King, wamekutumaini wewe Bwana wa mabwana. Na ndio maana tunaomba kibali katika mwezi wa 11.
Tunaomba tembea pamoja nasi Bwana Yesu, maana kila mbinu ile ibilisi aliyokuwa ameandaa juu yetu, kila mpango aliyoupanga muda na saa hii tunavunja na kubomoa. Basaka, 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 tunateketeza, tunavunja na kuharibu kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Maana tunasema malaika wako akatembea pamoja nasi, malaika wako Bwana aliyotembea na wana wa Israeli akatembea pamoja nasi katika mwezi wa 11, tukaone fadhili zako, tukaone mkono wako, tukaone jibu, tukasikie sauti yako. Sema nasi Bwana, tuongoze Jehova Jire. Tunakuhitaji Baba. Mwezi wa 11 uwe mwezi wa amani, uwe mwezi wa faraja, uwe mwezi wa kujibiwa, uwe mwezi wa kufunguliwa. Tembea pamoja nasi Bwana Yesu, utupiganie, utupiganie Bwana, maana mbele kuna magumu, maana kuna magogo, kuna milima, lakini ukiwa pamoja nasi boshiraba rikorobo sikatorobo rikataraba rishandaraba rikorobo sikatorobo, tutaendelea, tutakaza mwendo na tutasonga mbele ukikuwa pamoja nasi Bwana Yesu. Tunakuamini na tunakutegemea. Utatuongoza salama mwezi wa 11, utatuongoza kama ulivyotuongoza mwezi wa 10. Tushindie Bwana, vunja na ukaharibu kilichopangwa chote juu yetu, ja mtoto wako wa kiume na kike Bwana, walipotamka rahana, ninatamka baraka zinazotoka kwako Bwana Yesu mwenye baraka. Asante Mungu wetu, tukufu na heshima ni vyako, maana tunaamini mwezi wa 11 ni mwezi wa baraka, ni mwezi wa mafanikio, ni mwezi wa kuponywa, ni mwezi wa jibu, maana kuta za ibilisi, maana kuta zilizowekwa zikavunjwa na kuteketea, zikaanguke kupitia jina lako Bwana Yesu, na watoto wako endelee kuwa na nuru itokayo kwako. Asante kuwa ni mwaminifu na kila wakati wewe ni mwaminifu. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Basi naamini Mungu wetu ni mwaminifu na tena utupigania katika mwezi wa 11 kama alivyotupigania mwezi wa 10, na mwezi wa 11 hatatuacha kamwe, kwa kuwa kila mara, maana kila saha na kila wakati yeye ni mwaminifu. Nikutakie kila heri katika mwezi wa 11. Maana ambapo hujapata mafanikio mwezi wa 10, basi upokee mafanikio, maana ufanikiwe, milango yake ifunguliwe, ulinzi upatikane katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ila mimi na wewe twende utafakari juu ya mwisho wetu, hatutatenda dhambi kamwe. Twende utafakari juu ya mwisho wetu, hatutatenda dhambi kamwe. Ubarikiwe sana, ubarikiwe unapotoka, unapoingia, ubarikiwe na uzao wa tumbo lako, ubarikiwe mtoto wa Mungu. Tuzidi kuombeaniana, endelea kuniombea, Mungu anitumikishe kama atakavyo, aendelee kuniibia na kunifunulia maandiko matakatifu yale, ili kuendelea kuwajibu kwa ajili ya watoto wake. Amina.